Mwisho ambao
Mbona umechoka sana leo Charles?
yeah? Na swali moja ya mwisho.
Tunaona mambo hayo bwana eh?
Kwa sababu watu hao na wawakilishi wa Mwenyezi Mungu lazima wawe na neno zuri.
Eh?
Hao wanatoa neno la Mwenyezi Mungu lazima liwe nzuri.
Ala.
Naomba ukae hapo jibu na wewe. Haya, nauliza swali langu. Kwa sababu dini ya Kiislamu zamani nadhani imetokea huko nchi zetu sawa na Kristo walivyotokea huko sehemu za wenzetu kuja kueneza dini ya Kristo huku na Waislamu Waarabu kutoka kule kuja kueneza dini ya huku. Asante. Kabla ya Mtume Muhammad kueneza ile dini ya Kiislamu ilikuwepo na dhehebu gani huko nyuma na babake alikuwa dhehebu gani, ili angalau uweze kujua kwamba kabla huyu Mtume Muhammad kueneza dini ya Kiislamu kulikuwepo na dhehebu gani hapo nyuma yake?
Ala. Kabla ya Mtume Muhammad huko nyuma kulikuwa na dhehebu gani? Ustadhi Maulana Salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpe maiki huyo. Nyuma gani wewe ulikuwa unauliza?
Kabla
Kabla ya nani?
ya Mtume Muhammad kueneza dini ya Kiislamu.
Kabla hata Yesu hajazaliwa, Muhammad hajazaliwa, toka enzi ya Adamu wote walikuwa Waislamu. Hivyo Muhammad anakuja kaukuta Uislamu.
Ndio jibu.
Ndio nishajibu.
Lakini kiranga unajua ile
Subiri, ushaelewa kabla hajakuja Muhammad kulikuwa kuna Uislamu?
ndio jibu.
Sasa subiri kidogo.
Nimeshaamini kwamba kabla
Subiri kidogo. Subiri. Kama unajua kabla ya Muhammad kulikuwa kuna Uislamu, labda wewe unifahamishe kidogo. Kabla ya Yesu hajakuja kulikuwa kuna dini gani?
wakati kama Yesu hajaja, walikuwa na vitabu tu.
Walikuwa hawana nini?
Walikuwa hawana dini.
Kwa hiyo alipokuja Yesu ndio Yesu kaleta nini?
Akaleta ile kwamba watu waamini kwamba Ukristo upo.
Kwa hiyo Yesu kaleta dini gani? Maiki imekatika kwenye umeme au umeme hamna kwenye maiki?
Kwa sababu tulikuwa
Anauliza hivi, Yesu alivyokuja kaleta dini gani?
Ukristo.
Andiko.
Unajua hoja, unatoka nje ya hoja.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri.
Ngombe subiri kidogo nikwambie.
Hebu ngoja wewe kwanza, ngoja. Hebu mpe kwanza maiki. Maelezo police station, kwa gazeti kujitetea mahakamani, mani yako kanisani, yangu msikitini, hapa kitabu. Wewe umeuliza swali moja kwamba kabla Muhammad hajakuja kulikuwa kuna dini gani, nikakufahamisha Uislamu, na wewe ukawa umekubali kwamba sawa, ungetaka evidence ningekupa, lakini umeridhika na maneno yangu. Nikakuuliza kabla Yesu hajakuja kulikuwa kuna dini gani? Ukasema kulikuwa kuna vitabu, hakuna dini. Kwa hiyo je, Yesu kaleta dini gani? Mwambia watu Kristo, ili usionekane muongo mbele za watu. Wapi andiko Yesu anasema Kristo dini? Mpe maiki.
Oho, atake kasusa.
Ndio nishakugeuzia kibao, unanijua.
Unajua wewe unanipeleka tofauti nilikuwa nasema. Kwa sababu mimi nilisikukataa kwamba Waislamu sio kwamba jina la Abdalla kwa Kristo Waislamu. No, haikuwa maana yangu hiyo. Kwamba jibu lako lilikuwa nzuri tu kwamba unaambia jina la Kiislamu
Omari, chukua maiki. Nasema hivi, mambo ya dini tushaacha, nimekuambia hivi, Uislamu ulikuwepo toka enzi ya Adamu. Kwa hiyo Adamu amekuja ameanzisha Uislamu, kwa hiyo waliofuata wote wakawa Waislamu. Mimi nakushangaa wewe kuwa Mkristo ili uonekane mkweli mbele za watu, au umemsingizia Yesu kaleta Ukristo. Naomba andiko kwenye kitabu chochote, Ukristo ni dini. Mpe, chukua. Si mnatoa sasa? Omari baba, mpe maiki.
Anayo. Otazi, unajua ungeenda na mimi nilivyokuwa naenda, mimi nikakuwa vizuri sana. Kwa sababu ungeniambia jina hili, kwa sababu mimi imani yangu.
Kwani tena subiri kwanza, subiri kwanza.
Nikwambie.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Kwani hapo tunachotafuta jina au tunatafuta dini?
Dini
Subiri. Na mimi nimekuambia kwamba toka enzi ya Adamu alikuwa dini gani?
Muislamu. Kwa sababu mimi
Subiri kwanza, usende mbio. Tumekubaliana eh? Sasa mimi mwenzio ni Muislamu, wewe Muislamu?
tumekubaliana. Mimi Kristo.
Mimi ni Muislamu na mtume wangu alikuwa ni Muislamu, sawa?
Maana yake
Wewe Mkristo, sawa?
ndio maana yake.
Kwa sababu umechukua dini aliyoanzisha nani?
Alianzisha, alikuwa anaeneza Yesu. So
Kwa hiyo Yesu kaleta dini gani? Chawe.
sasa hao vijana wanachanganya.
Haya, mpe kwanza wewe. Mpe kwanza wewe. Wewe Chale uchanganyi. Unalo andiko Yesu anasema Ukristo dini, mpe. Sijasahau. Mpe huyo. Ili tuachie hapo tupate kujua sasa, ili watu wajue. Mimi najua Uislamu ni dini na maandiko yapo mengi na wewe umekiri, ili kwamba tuachie hapo. Je, unalo andiko Ukristo ni dini ili watu wajue tunaachia? Mpe maiki kwa.
Kwani leo mwisho wa kikao, mwisho wa muhadhara. Leta hii kesho yake.
Utaleta lini?
Kesho nitaleta.
Mpe huyo 4:13 Yakobo.
Yakobo 4:13. Anasema ataleta kesho.
Utaleta kesho.
Hapa hakuna kesho kesho, leo leo tu. Yakobo 4:13.
Umeiona?
Nimeiona.
Soma.
4:13 nasema, haya basi, ninyi msemao leo au kesho.
Mpe. Wewe unasema lini? Wewe unasema utaleta lini?
Kwani mimi mtume?
Enyi msemao leo au kesho. Wewe unasema utaleta lini? Wewe unaangalia?
Ya utabu.
Bwana Charles.
Charles.
Nakusikia mzee.
Hakuna andiko nasoma?
Charles.
Malize.
Charles. Mpe malize Omari.
Anasema, haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani kukaa humo mwaka mzima, na kufanya biashara na kupata faida, lakini hamjui yatakayokuwako kesho.
Ndio, Mpe. Wewe Charles unajua atakayekuwa kesho?
Kwa nasi maandiko, kwa hata kesho hata mwenzangu anaweza akajibu.
Wewe unajua atakayekuwa kesho?
Mimi? Mimi kama Charles siwezi kujua.
Aya, mpe sasa. Unaona? Kwa hiyo kama ungekuwa hujui ungefanyaje? Endelea sasa.
Hamjui atakayokuwako kesho.
Ndio.
Uzima wenu ni nini?
Wewe uzima wako ni nini? Au kwa sababu mnene sana ndio unajua kesho utafika? Endelea.
Maana ninyi mvuke uenao kwa kitambo.
Ni mvuke uonekao kwa kitambo. Kwa hiyo mimi na wewe ni mvuke, mara wewe unazuka na mimi ninazuka. Kama vipi na kuapa haonekani mtu. Maliza.
Kisha utoweka.
Kisha unatoweka.
Badala ya kusema Bwana akipenda.
Mpe. Kumbe unatakiwa useme Bwana akifanyaje?
Bwana akipenda ustazi tutaonana kesho.
Ndio hivyo.
Haya. Charles. Kaa pale kidogo bwana.
Mimi
Subiri kidogo Charles. Mwenyekiti anazungumza hapa na umepata kuzungumza hapa na Ustadhi Mazinge, kadhalika Ustadhi Maulana. Bwana Charles, unaonaje mkutano wetu kwa leo?
Huu mkutano nimefurahia sana.
Unafurahisha eh? Je, mtu akisema kwamba au mkutano ule una kashfa, Bwana Charles unasemaje?
Ni wanafiki.
Wanafiki.